Nachowaomba kwanza, muitunze, mtunze hii miundombinu, inajengwa kwa jasho. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunaitunza iweze kudumu, ituhudumie. Lakini la pili, nataka pia niwaombe viongozi wa ngazi zote, fedha hizi zisimamiwe vizuri, isipotee hata shilingi. Kwa hiyo tumeanza kuwachukulia hatua viongozi wote ambao watathibitika kwenye taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Hao waliokula fedha zenu watapata cha moto. Kwa hiyo viongozi, na waasa tena, mhakikishe fedha zinazokuja Kwimba, zinazokuja katika mkoa wa Mwanza, zinazokuja katika mikoa mingine yote ya nchi yetu zinasimamiwa ipasavyo na asiwepo mtu wa kudokoa hizo fedha. Lakini pia viongozi wetu wa vyama vyote vya siasa, tulumbane juu ya maendeleo, lakini mambo ya msingi ya taifa tuwe pamoja. Nitafurahi sana kusikia na vyama vya siasa visimame kwenye majukwaa kuwaeleza wananchi umuhimu wa lishe bora, umuhimu wa maadili. Waheshimiwa viongozi wetu wa dini, mmewasikia hapa. Haya madudu haya yaliyozuka, hapana, lakini yanaanzia kwenye familia. Sasa isiwe sisi wote ni walalamikaji. Ni wakati sasa umefika, viongozi wangu mmesema vizuri, tushikamane. Serikali na wajibu, viongozi wa dini wana wajibu, familia zina wajibu.